Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Ripoti kutoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa nipo nje ya geti la VIP. Kama ambavyo unatazama background yangu huko, basi bila shaka utakuwa umetazama, na hivi ndivyo hali ambavyo inaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi nipo hapa kukujuza wewe kile ambacho kinaendelea hapa, lakini pia mchezo wa dabi unakwenda kupigwa leo katika dimba hili ambapo Azam FC anakwenda kumkaribisha Young Africans. Wengi wanaweza kujiuliza kwa nini mbungi hii inapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Azam wao wameitoa mechi yao kutoka kule viwanja vya Chamazi mpaka hapa Benjamin Mkapa kwa sababu ambazo alizungumza pia afisa habari wao Zaka Zakazi kutoka pale Azam FC. Bila shaka watu wengi walidauti sana, walijiuliza sana, lakini pia wao walikuwa hawana namna na wameleta mchezo huo hapa. Tunategemea kuona mchezo wa kibabe kwelikweli wenye ladha yake, wenye ladha ya ligi kuu soka Tanzania bara. Bila shaka watazamaji walikuwa wakisubiri sana siku hii inakwenda kuwa siku ya namna gani vipi, lakini pia nakukumbusha tu kihistoria, head to head wakikutana Young Africans na Azam FC huwa haiwi laini au anasema ngumu kumeza. Michezo minne ya mwisho wanagawa na alama, huku Azam ameshinda miwili, lakini pia Young Africans naye ameshinda miwili, na huku mwenzie anavyoshinda basi huyu anamfunga mwenzie. Pengine mchezo wa leo ni namna gani vipi? Tukitazama mchezo wa kwanza ambao walikutana nao ilikuwa ni Kombe la Mapinduzi. Pengine namna gani vipi wanakwenda kubadilisha matokeo yale waliyopata kwenye Kombe la Mapinduzi ambapo walikwenda mpaka matuta na Young Africans kwenda kuinua Kombe la Mapinduzi katika viwanja vya pale Pemba. Hivyo sisi Global TV tuko mapema kabisa hapa, tunahakikisha kwamba tunakupa taarifa zote ambazo zinaendelea nje ya uwanja kabla mchezo huo. Ikumbukwe mchezo unakwenda kuanza saa 2:30 usiku. Bila shaka kila mtu atakuwa amefuturu, amesha relax kabisa tayari kwenda kutazama mbungi hiyo. Tunafahamu ni kipindi cha Kwaresma kwa wale wa Kristo, lakini pia Ramadhani kwa wale Waislamu. Wote wapo kwenye mfungo. Tunategemea kutazama mchezo wa aina yake wenye ladha ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini katika mchezo huo utakuwa na mambo mengi bila shaka, kama ambavyo tumezoea kuyaona ladha ya dabi. Namna gani vipi? Basi tutakuwa tunashuhudia mengi kweli kweli. Basi Global TV hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kutoka hapa Benjamin Mkapa. Na kukumbusha tu kwa mara ya mwisho katika dimba hili hili Young Africans anamleta Azam, alijichukulia alama, lakini pia Azam alitamba akiwa viwanja vya nyumbani kwake Chamazi kwa kumfunga bao moja la Faisal Salum. Je, anarudi vipi Azam FC ambapo amekuja uwanja ambapo yeye ni mwenyeji, lakini amekuja Benjamin Mkapa ambao pengine tutegemea kuona uwanja huu anautumia Young Africans, pengine baada ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba Sports Club, ambapo tunafahamu Simba Sports Club alipoteza mchezo wake wa kwanza kabisa kwa Azam FC. Nini kinakwenda kutokea? Tutakwenda kuzungumza pia na mashabiki, watuambie tambo zao kuelekea mchezo wa hapo baadaye, wamejipanga vipi, wanatambiana nini? Kama ambavyo tumeshazoea wanasoka lazima watambiane kuelekea mchezo huo. Mashabiki wa Azam mapema kabisa wapo na nimeona akizunguka zunguka hapa, japo maneno yanakuwaga mengi. Pindi timu hizi zinapokwenda kukutana, basi wengi watasema hawa ni mashabiki sio Azam, mashabiki wa Simba, lakini pia Simba ikiwa anakutana na Azam, hawa ni mashabiki wa Yanga, lakini wao wanadai kwamba ni mashabiki wa Azam FC, na wao tunashuhudia mwanzo mwisho Kigoma kikipigwa huko uwanjani. Mimi nakusihi tu endelea kubakia hapa hapa Global TV, na hivi ndivyo ambavyo hali inaendelea kama nilivyokwisha kuambia mwanzo. Nikitazama saa yangu kwa sasa inaelekea ni saa 11. Muda bado ni rafiki kwa mashabiki kwenda kufuturu, lakini pia kufika hapa kwenda kutazama mbungi hiyo ambayo watazamaji wengi walikuwa wanatamani kuifuatilia. Mchezaji gani pengine leo wa kuchungwa katika mchezo huo? Tulizoea kumuona Pacome, lakini kwa sasa gari limewaka upande wa Young Africans. Tunazungumza Depo ambaye karibia kila mchezo lazima aingie nyavuni. Lakini pia upande wa Azam FC tumezoea kumuona Faisal Salum, zao la Young Africans hili. Pengine anakwenda kufanya nini leo kama zile kadi zake zile tayari zimeisha, maana alipewa kadi nyekundu ambayo ilimweka nje kwa michezo mitatu kwa kumbukumbu zangu hivyo. Pengine leo anakwenda kufanya nini? Basi tutakwenda kutazama mchezo wa kibabe kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Kitambala kama sijakosea, upande wa Azam FC nako kuna baraka kweli kweli. Basi tunategemea kuona mchezo wenye ladha yake, wenye ladha ya dabi, na kama tulivyoshuhudia mchezo Wa Mzizima Dabi ambao walikwenda kukutana na Simba Sports Club ambapo alishindwa kukaza bomba akiwa uwanjani Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani. Cosma Constantino, picha nzuri kabisa HD inachukuliwa na bwana Otieno. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.